Jonathan Sowah ukipanga wawili juu kwenye ule mfumo mama wa dunia 4-4-2, ana uwezo wa kucheza pale. Lakini ukimpanga kama mmoja asimame juu, ana uwezo wa kucheza pale. Sasa ikawa ni njia ya kunipitisha mimi kunipeleka kule.
Lengo lako.
Na ukizingatia sasa hivi mpira wa Tanzania upo kwenye spotlight, ligi namba 4 kwa ubora barani Afrika. Maana yake kuna scouting kubwa ambao wanaimonita kuhusiana na mpira wa Tanzania. Wapo watu wengi ambao wanakuja kusaka vipaji na wachezaji kutoka hapa kuwapeleka nje. Unajua sasa hivi anakocheza Waziri Junior kutoka Dodoma Jiji, Falme za Kiarabu, ambacho ukirudi miaka 10 nyuma kilikuwa ni kitu ambacho hakiwezekani, ni kigumu.
Ni ngumu.
Walipata bahati wakina Manara, Kasim Manwala, Kitwana na Sande kwenda kule. Wamepata kuja kupata wakina Juma Mgunda, wameenda kule, lakini walikuwa ni wachache sana. Sasa hivi zile fursa zimekuwa ziko za wazi na zimefunguka. Kwa sababu gani? Utandawazi. Jonathan Sowah anaonekana ana njaa ya mafanikio, ndio maana unaweza ukaona kwa kipindi alichoingia mpaka sasa hivi yeye ndo ana takwimu bora kuliko wachezaji wote ambao wamecheza tokea yeye aingie hapa Tanzania.
Sawa.
Nafikiria ni mchezaji mzuri ambaye kama ataendelea kujitunza, kwa sababu haya yote yanafanyika kwa sababu ana injuries, sio mgonjwa. Anafanya kazi kwenye mazingira ambayo ni salama. Aendelee hivyo na aendelee kujitunza zaidi na aboreshe kidogo game yake, anaweza akafika kule ambako anataka. Tumii mmoja wa washambuliaji bora ambao wameingia katika dirisha dogo kuja kutoa challenge kwa wale washambuliaji waliokuwepo tokea msimu unaanza.
Uliandika makala nzuri na kubwa sana kumhusu yeye, ukimzungumza kama kuelekea Dar es Salaam Young African, na ziko tetezi zinasemekana kwamba ni mchezaji ambaye amepakiwa pale akiwa anaelekea mitaa ya Twiga na Jangwani.
Kwa taarifa ambazo, kwa sababu ni makala ambayo ina zaidi ya miezi 6 Ya miezi 6 mpaka 7 kama sio mwaka mzima. Ya. Nimeandika ile makala kwa mara ya kwanza naiandika, Yanga alikuwa hajaenda Ghana pale Accra kucheza na Medeama. Na ni msimu ambao Young Africans wanaenda mpaka finali kombe la shirikisho.
Ndio.
Kwao ni makala ambayo ina zaidi ya mwaka na nusu huko nyuma. Niliandika kwa sababu ya usaidizi wa mwandishi wa habari mmoja kutoka pale Ghana. Alidokeza kwamba mmoja wa wachezaji ambao wanaangaliwa sana alikuwa ni Abdulfatah Rauf ambaye sasa hivi anacheza Chippa United pale Afrika Kusini akiwa ametokea Ghana, na Jonathan Sowah, kwamba ni wachezaji ambao wanaangaliwa zaidi na timu kutoka katika ukanda wa jangwa la Sahara ambapo na Tanzania imo. Kupitia katika utaratibu wetu wa ukusanyaji wa taarifa za kimichezo, nkanyapia nyapia nikaona dili lake lilikuwa ni kuja Yanga, ndo mimi nahisi ndo mtu wa kwanza nchi hii kuandika hiyo habari kuhusiana na Medeama na Yanga na Jonathan Sowah.
Ni kweli.
Imekuja ikaenda mpaka inakuja kufika mjini, watu wameona vile hajaenda Yanga, lakini alipita kwenye njia nyingine, ile njia ambayo imempitisha lakini bado imemleta katika mpira wa Tanzania. Yuko Singida Black Stars. Yanayosemwa ni mengi, mimi nikiongea hapa mamlaka zinaweza zikanishikilia kwa sababu sio wakala, nitaharibu biashara ya watu.
Lakini kwamba mwenyewe unaona dili la kwenda Yanga lipo.
Yanga akacheze, yupo Dube, yuko Clement, yuko Kennedy Musonda. Kama Yanga wataamua kuachia labda na akaongezeka Jonathan Kangalobo, kama Yanga watakuwa na nafasi ya kumsajili watamsajili, lakini ukiangalia matumizi ya wachezaji waliopo, kwa sababu kuna wengine mpaka sasa hivi bado dakika za kutumika pale ni ndogo sana. Mtu kama Kennedy Musonda kawa spare man, anasubiria injuries, labda tufanye rotation kwa ajili ya mchezo muhimu unaokuja ndo anacheza.
Kwa inavyoonekana, Musonda anaweza akaenda Singida, Sowah akaingia. Ikiwa hivyo kweli nafasi yake Sowah unaiona, kuna mtu anaweza akamweka bench pale akapata nafasi, kwa sababu Musonda apate nafasi.
Inawezekana kama kweli biashara ya namna hiyo inaweza kufanyika, ukiangalia, kwa sababu huwa tunataka kujaji ule mkondo au mtiririko wa maji kutokana na kwenye kina chake. Kina cha mpira wa Tanzania kwa upande wa Jonathan Sowah ni Singida Black Star. Hizi namba ambazo tayari alishazionyesha inakuonyesha dhahiri shairi kama anaenda ndani ya kikosi cha Yanga kweli wanamsajili, anakuwa mchezaji wao, nafasi ya kutumika itapatikana kwa kuzingatia hii historia ambayo ameionyesha, kwa sababu anachokifanya sasa hivi tunaziita numbers, lakini ikija msimu unaokuja tayari hii ni historia ambayo kaiweka msimu uliopita. Kama tunavyozungumzia namba za Clement Mzize za msimu uliopita, namba za Prince Dube akiwa Azam na masuala kama yale pale. Kwa hiyo nafikiria anayo nafasi ya kucheza pale kutokana na matakwa ya mwalimu, atakuwa anataka nini, atakuwa anaenda kukabiliana na mpinzani gani, na ni miundo gani na mifumo gani atakuwa anaamua kuitumia, kwa sababu Jonathan Sowah ukipanga wawili juu kwenye ule mfumo mama wa dunia 4-4-2 ana uwezo wa kucheza pale. Lakini ukimpanga kama mmoja asimame juu ana uwezo wa kucheza pale. Lakini pia ukimpanga pembeni ya kiwanja, kwa sababu Abdrai Ramani Musa alikuwa anacheza kama mshambuliaji wa kati, Abdurahman Yunus mwenyewe akawa anacheza kama mshambuliaji wa kati pale Medeama. Unamkuta Jonathan Sowah akiwa anatokea pembeni kama namba 7 au siku nyingine kama namba 11. Mchezo wa kwanza ambao Yanga wamecheza pale Accra Ghana, nilikuwepo Ghana, nafanya huo mchezo wa Yanga na Medeama. Jonathan Sowah alicheza kama mshambuliaji wa pembeni, lakini mchezo ambao ulikuja kufanyika Benjamin Mkapa, Jonathan Sowah alicheza kama mshambuliaji wa katikati.
Katikati.
Kwa hiyo yapo yale mabadiliko, na kwenye ile collab aliyokuwa ameipata ya timu ya taifa alikuja kuingia kwenye sabu ya Iñaki Williams, ambaye Iñaki alikuwa cheza kama namba 9, alikuwa anacheza pembeni ya kiwanja kwenye mchezo wa siku ile. Kwa hiyo